Sallallahu alaihi wasallam kufanywa hivi? Hapa ndipo ambapo pana hitilafu baina yetu sisi tunaoomboleza kifo cha Imam Hussein na wanaopinga kukiomboleza. Sisi hatukusudii kutukana mtu, tunakusudia kujifunza, na suala letu la kujifunza ni kwamba hivi kweli kulipatikana Waislamu wanaomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miaka michache baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa waona hayafai kuelezwa haya, bali wakaona kwamba Imam Hussein alikuwa astahili kupatikana na yaliyompata. Muislamu asemaye la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akaona astahili Imam Hussein kumpata yaliyompata kwa sababu alikuwa akitaka ufalme. Kwa hivyo alikwenda akawa ataka kupigania ufalme. Mtawala alikuwa ametawala, alikuwa ni mtawala wa Waislamu, ni khalifa wa Waislamu. Yeye kwa nini asimame kumpinga? Kwa hivyo likiwa linampata hili ni sawa. Ndizo fikra utakazokuwa unazo ukiamua kumpinga Imam Hussein katika yaliyompata. Sasa sisi tunataka tuelezane, watu waelewe. Yumkin watu wengi hawaelewi kwa sababu yaelezwa kiupande upande, lakini yafunuliwe, watu waambiwe, waonaje wewe kama Muislamu ikiwa huyu amefanya hivi ni sawa? Watu wakielewa hawatatuona kwamba sisi tuko makosani kukutana katika mfungo mne kuyaeleza haya yaliyopita, na yajulikana. Lakini desturi, kitabu waweza kusomeshwa na mwalimu wako akayatilia mkazo yale ayatakayo wewe uyakumbuke, na yale asiyotaka akakupitisha tu. Kwa hivyo utaona watu watakuwa wamesoma kitabu kile kile chenye mambo yale yale, lakini kisha watakuwa hawayaoni yale. Siku ukimkumbusha ukamuonesha, wewe umesoma kitabu hiki hapa, sasa tufungue ukurasa huu, haya yasome hapa, utamuona yeye ashtuka, asema mimi ninakisoma kitabu hiki, mbona sikuyaona? Nakisoma mara kwa mara, na atakuonesha haswa ukurasa umekuwa mweusi kwa kufungua fungua mara kwa mara, lakini nakwambia kipande hiki sijakiona, leo wewe nionyeshe.
يا رب احنا طمعانين في رحمتك، عايشين يا رب بحولك انت وقوتك، انت الكريم وانت الرحيم بينا قوي، بس الشيطان خلانا ننسى سكتك.